Alafu akasema kwamba katiba mpya sio kipaumbele chao CCM. Jambo la kwanza ambalo nataka Shaka ajue, lazima awe na adabu na Chadema. Chadema sio kikundi kama alivyosema. Chadema ni chama cha siasa ambacho mwaka jana kilishinda urais na nusu ya wabunge, ila wakapoka kwa mtutu wa bunduki. Kwa hiyo anapozungumza, anapoadresi ajenda ambazo zimetoka Chadema, awe na adabu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, anasema ajenda ya katiba mpya sio ajenda ya CCM. Na mimi nakubaliana naye. Nakubaliana naye, ajenda ya katiba mpya sio ajenda ya CCM, kwa sababu ajenda zote zenye akili timamu hazikuwahi kuanzia CCM. Shaka anaposema ajenda ya katiba mpya sio ya CCM, ni kweli. Ajenda ya kodi ya kichwa ilikuwa ni ajenda ya wapinzani kuondoa kodi ya kichwa. Leo imeondolewa na serikali ya CCM baada ya kusemwa na wapinzani. Ajenda ya elimu bure asili yake ni Chadema. Chadema walianza kusema juu ya elimu bure. Leo CCM wamekopa kutoka Chadema, wanatekeleza ajenda iliyosemwa na Chadema. Ajenda ya ujenzi wa shule za sekondari nchi nzima, japo zina changamoto nyingi kwenye serikali ya CCM, lakini asili yake ni Chadema. Ajenda zenye akili timamu hazikuwahi kuanzia CCM. Ajue hitaji la katiba mpya ni hitaji la Watanzania, na hatulihitaji ajenda hii iwe hisani ya watawala. Ajenda hii tutaidai kwa nguvu ya umma. Anaposema ajenda ya katiba mpya kwao sio kipaumbele, amuulize Mama Samia Suluhu kwa nini alikuwa anapokea posho za kuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba wakati sio kipaumbele kwao. Amuulize Mama Samia. Amuulize Rais Kikwete ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ilikuwaje akaaloketi mabilioni ya shilingi yaende kwenye ajenda ambayo wameshindwa kuifikisha mwishoni? Awe na adabu anapozungumza ajenda za Watanzania, ajenda za Chadema.